Sasa NIKISIKIA NGO ambayo inasema tutakinukisha na wao wamo au wangu, haki ya Mungu wangu. Sisi shughuli zetu za Morogoro kubwa ni shughuli za kilimo na uzalishaji. Bila amani hatuwezi kufanya shughuli zetu. Sasa NIKISIKIA NGO ambayo inasema tutakinukisha na wao wamo au wangu, haki ya Mungu wangu, mimi nashughulika nao. Lakini nikisikia NGO inasema bana we, hivi kabla hujakinukisha si uende ufuate taratibu, ujenge hoja, tafuta wabunge waende wakaseme hoja yako bungeni kadhalika na nini na nini na nini. Hilo ni swala lingine. Tuelewane tu. Hii sio politics, this is a fact. Kwamba wewe ukitaka kama NGO ukitaka kuungana katika masuala yoyote ambayo yanaashiria kuondoa amani na utulivu na ustaarabu niliokuwa nao Morogoro, we kwangu haunifai. Tatizo sisi wa Tanzania hatupendi kuangalia taarifa za habari, tunapenda kuangalia tamthilia. Na ukifika na remote ukiangalia, mgogoro wa Sudani Kusini katika mgogoro huo wa Darfur watu 200 wameuawa leo. Haile watu nao wanapenda kugombana te. Kwamba wewe ukitaka kama NGO ukitaka kuungana katika masuala yoyote ambayo yanaashiria kuondoa amani na utulivu na ustaarabu niliokuwa nao Morogoro, we kwangu haunifai. Hawamo, awapelekeni salamu. Atakayejihusisha na kunivurugia amani na utulivu na ustaarabu Morogoro sio mwenzetu. Nikawaambia wenzangu ni wale wanao preach uchumi, jamii, vita dhidi ya ukeketaji. Hakuna watu mimi nawachukia kama nani, kama watu ambao wanaharibu maisha ya watoto, kuwakeketa, kuwabaka, nikiziona NGO kama hizo hizo rafiki zangu. Nikiona NGO ambayo inahamasisha ushoga na nini kwa watoto na kadhalika na nini, hiyo nao maadui zangu. Yako mambo jamani hayapendezi kwa wote. Regardless, haijalishi kama wewe ni mzungu, yani katika miongoni mwetu, haijalishi rangi, haijalishi dini, haijalishi ideology, kuna mambo ambayo miongoni mwetu hayapendezi, sio yetu. Sasa nyinyi NGOs, nataka mkiwa mnakaa wenyewe kwa wenyewe mkemeane kuhusu hayo. Lakini mimi akija mtu anasema bana, NGO hii inasema kwamba huku duniani miongoni mwa haki za binadamu ni mwanaume kuoana na mwanaume mwenzake. Bwana tafadhali bwana, subirini mimi niondoke. Na wakina mama mtusaidie kukemea haya.
Kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi 2025, mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Morogoro wameendelea kuelekeza miradi yao jumuishi kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu za nchi. Zaidi ya shilingi bilioni 30 zimetumika kutekeleza miradi katika maeneo mbalimbali ikiwemo afya kama vile kampeni ya chanjo, elimu ya afya ya uzazi na mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, ikiwemo uboreshaji wa madarasa ya awali, mafunzo kwa walimu na uandaaji wa vifaa vya kujifunzia, kuhifadhi mazingira kupitia upandaji wa miti, kuhifadhi vyanzo vya maji na uwezeshaji wa wanawake na vijana kiuchumi na kupinga ukatili. Mashirika yameendelea kushirikiana karibu sana na halmashauri zetu katika kutekeleza mikakati ya maendeleo, kushiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii.
Sisi pia kama mashirika kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba, kwanza kama mashirika lakini kama raia wa Tanzania, sisi tunahamasisha na tunahamasishana katika kuhakikisha kwamba tutajitokeza katika kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu, lakini pia Tutaendelea kuwahamasisha wananchi wenzetu sehemu ambako tunafanya kazi, sehemu ambako tunawahudumia, nao waweze kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu, ili uchaguzi basi uweze kwenda vizuri na nchi yetu iendelee kuwa salama. Kwa sababu sisi kama mashirika tuna miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza inayohusisha katika kuwezesha wananchi kuinuka kiuchumi moja kwa moja.